Baba Levo, Vanny Boy, Vanny Boy na yeye ndo anaingizana ndani na yeye pia, lakini tunamsubiria Shilole Shishi Shishi. Sasa hivi Shishi anatembea na bouncer eh? Anaogopa Uchebe au ni nini? Hatuelewi, lakini ngoja tuangalie kwanza. Yuko na Baba Levo. Hatuelewi elewi, ujue kama ni hivi basi, unajua Uchebe ana haki ya kukasirika. Kama ni hivi Baba Levo, mbona hivyo mzee? Uchebe ana haki ya kukasirika sana muda wote mzee. Haya bana, Shilole ndio kama hivyo anapata picha akiwa na Baba Levo kuingia ndani kumsapoti Zuchu, mdogo wake katika tasnia, mdogo wake katika umri. Mimi nikusihi tu endelea kuwa na sisi mpaka pale ambapo tutakuwa tunamaliza ama tunafunga pamoja na Zuchu, au vipi? Stay pamoja au vipi? Mimi naitwa Ajida au vipi bana? Mtanzania ndo kila kitu.
Gigi, Gigi njoo hapa katikati.
Ndugu yangu, mastani wengi sana, mastani wengi sana ambao wamekuja, ukiachia ambao wamepata mwaliko na wengine wamekuja kuja kumsapoti mdogo wao, kuja kumsapoti Zuchu, na watu ni wengi sana hapa Mlimani City kwa nje hapa, washabiki ama mashabiki wa mziki wanaopenda mziki mzuri wamejitokeza kwa wingi sana sana sana. I wish ungewaona wote, lakini ndio hivyo, ulinzi ndio kama hivyo wa kukamilika, na mashabiki wapo kibao sana ambao wamekuja kuwashuhudia mastaa wao, wamekuja kushuhudia kumsupport Zuchu katika hii kazi yake ambayo anaifanya siku ya leo. Au vipi? Mimi nikusihi tu endelea kutufuatilia Mtanzania, kutufuatilia katika mubashara hii kutoka hapa Mlimani City. Alafu then kuna vingi vingi vizuri sana ambavyo tumekuandalia vitakuwa vinakuja kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe mzee, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tuende sawa, mambo yawe mukide mukide, yawe yente yente. Mimi naitwa Ajida Abdullah, ndo nakurushia matangazo haya live kabisa, mubashara kabisa kutoka hapa Mlimani City. Zuchu, IamZuchu, asanteni, ndo hii ambayo inakuja kufanya sasa hivi.
Ya, tupo live na Shilole hapa pamoja na Baba Levo. Walisema ina lo. Ya, Baba Levo tupo live.
Niko na chombo nimeshamtoa mbio kiherehere.
Baba Levo tupo live. Walisema uliwapa lo. Sasa tupo live na Baba Levo hapa pamoja na Shilole.
Waambie unasemaje?
Mambo ni mazuri, usiwe na shaka. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa Shishi ataachia ngoma yake mpya, ataongea na vyombo vya habari kuhusiana na historia nzima. Kwa msiwe na shaka. Ni new project.
Utaambia kila kitu kilichotokea.
Ukiwa na hela hata ukiumia makofi na
Tuko naye live hapa.
Oh yeah!
Tuko naye live 69.